Miongoni mwa washabiki wa Yanga Sports Club wale kindakindaki ambao wamejitokeza leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kushuhudia chama lao katika duru la pili la ligi kuu ya NBC, ikiwa katika michezo 15 Yanga Sports Club wameshinda michezo 12, wametoa sare michezo mitatu huku wakiwa na alama 39, wako kileleni wakishika nafasi ya kwanza. Lakini kwa wapinzani wao wa leo Kagera Sugar wako nafasi ya 8, michezo 15 waliocheza wameshinda michezo mitano, wametoa sare michezo mitano, lakini wamepoteza michezo mitano huku wakiwa na alama 20. Hapo kuna tofauti ya 19. Nataka nizungumze na Daudi Yanga pamoja na Frank Yanga hapa, watuambie, ukiangalia kwa takwimu hizo unaona ni kwa namna gani mchezo leo utakuwa ni muhimu kwa timu zote mbili na mgumu. Wao kiupande wao wanahisi watatoboa dhidi ya Kagera Sugar ambao na wao wanajipanga kuhakikisha wanajiweka nafasi nzuri. Frank, vipi?
Safi vipi ndugu yangu?
Uko vizuri?
Ah, niko vizuri.
Naona mnaendelea kulamiwa tu jamani, mbona kama hivyo?
Simu bwana ni wakati wetu. Ukiwa wewe unachimba zabibu, sisi tutakula zabibu. Ukiwa una biashara yako ni ya miwa, tutakula miwa. Siku hizi hatuachi mchele wala kichuya. Yeah.
Ukiwa na maana?
Nikiwa na maana kwamba mpaka sasa hivi Yanga ndio timu ambayo haijapoteza mchezo katika ligi kuu hii. Kwa hiyo kivyovyote kama unalima alizeti tutakuwa tunakuja tunakula alizeti. Kama wewe ni mfanyabiashara wa aina yoyote, sisi tutadili kwenye biashara yako ili mradi tu wewe mwenyewe uitangaze Yanga, kwa sababu watu wengi, oh, sisi wakubwa mara sisi wadogo, tunataka wewe ndio tutangazie Yanga kwamba ni timu ya aina gani kutokana na matokeo.
Kwa hiyo ndio maana miwa inalika leo.
Ndio maana mimi nalika kama ulivyoona Mtibwa tulikula na leo hapa Kagera tunakula. Kiufupi Kagera na Mtibwa ni kama ndugu hivi. Kwa hiyo tutashiriki. Ule mua wa Mtibwa ulikuwa ni wa kijani, huu wa leo ni mwekundu kama unavyoona. Alafu baadaye kuna mechi kubwa kati ya Simba na wale. Kwa hiyo hii pia nimeiwakilisha wale watu kwa sababu kuna mchezaji wetu kule Tuisila aliweka heshima sana Tanzania hapa.
RS Berkane.
Kiufupi kwa mapenzi ya dhati mimi namwombea Tuisila aangushe tena ule mtu. Adondoshe.
Leo hii kwa mfunge so husupport Simba eh.
Sio kufunga. Kuna kufunga na kudondosha. Kisinda alishamdondosha Onyango hapa. Natamani sana kuona Tuisila akiendeleza ule wimbo wa kumdondosha Onyango. Yeah.
Lakini kwa Simba unaiombea nini katika mchezo wa leo?
Siwezi kuombea kitu chochote Simba. Yaani kivyovyote hata Simba ikicheza na jiwe, mimi nitachukua jiwe, nitalishangilia jiwe kivyovyote vile. Yeah.
Haya, tuzungumzie mchezo wenu leo dhidi ya Kagera Sugar. Ukiangalia ni mchezo muhimu sana na si wa kuubeza kama hivyo. Wewe ukiangalia unahisi mtachomoka dhidi yao?
Mimi nitachomoka kwa sababu gani? Kwanza nataka niweke historia ya kumlipia mtani kisasi kwa sababu Kagera walimfunga Simba Bukoba pale. Leo hii Kagera akitoa sare au akitoa sare au akiifunga Yanga Afrika, nitaumia mara mbili. Kwanza mfunge mtani ambaye mimi ndio nilimtoa ubavuni mwangu, inawezekana kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo Kagera kwanza ni wasifie, wana timu nzuri, lakini Yanga wana timu nzuri zaidi mara mbili ya Kagera, mara tatu ya Kagera, mara nne ya Kagera. Kwa sababu gani? Ukiangalia leo striker ambaye huwa Kagera wanamtegemea ni mchezaji ambaye sisi Yanga tulishamwacha zamani. Mchezaji wa Yanga walishamwacha zamani ndio alienda kuwafunga Simba pale. Kwa hiyo ukiangalia uwiano huo tayari mechi tushaishinda kwa sababu eti kiza maji ya jioni. Sasa hivi tuna staili ya Mayele mpaka mtoto mdogo wajukuu, mababu, mashehe, mapadri.
Maji ya jioni inamaanisha nini?
Maji ya jioni maana yake maji ya jioni ni maji yale ambayo yani ndio yanachuruzika kumalizia mechi yako. Kwa mfano sasa hivi umuingize Madaraka Sulemani kucheza. Sawa? Alicheza enzi ya kina Okwi, sawa? Sasa hivi vizazi vimebadilika, kuna watu wanaenda spidi kama Mayele spidi, Faridi spidi, unakuja kwa mtoto mkali. Hata sasa hivi ukiwapa Ngushi, Crispin Ngushi, basi atakuwa ni striker mzuri katika upande wa Kagera kwa upande wangu mimi. Lakini Kagera hii unayoiona leo, inayocheza leo, kitakachowaokoa Kagera tena leo ni ile ile staili ya kuingia uwanjani kufanya warm up na kuondoka, lakini wakisema wacheze, shughuli imeisha.
Huyo ni Frank Yanga akizungumza kwake kuelekea mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar. Niko na Daudi Yanga. Daudi, vipi?
Ah, safi.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Naona mmekuja muda mwafaka kwenda kushuhudia chama lenu.
Tumekuja muda mwafaka kwa sababu leo ni mechi ngumu vile vile, kwa sababu si Yanga kwetu kila mechi sasa tunachukulia kama fainali. Tuko serious na kuhakikisha tunachukua point 3 mpaka mwisho wa ligi, na sasa hivi bahati nzuri Mungu akatusaidia, tumemaliza mzunguko wa kwanza bila kupoteza mchezo wowote. Tumecheza michezo 15, tumeshinda michezo 12, Tumetoa sare michezo mitatu. Kwa hiyo tunataka safari hii tumalize ligi bila kupoteza mchezo wote, na tunaombea mzunguko wa pili uishe bila kutoa sare hata moja, na kitu ambacho kinawezekana kwetu.
Lakini Daudi, ukiwaangalia Kagera Sugar na wao wana watu, unajua mama nasema nyie mna watu na wao wachezaji wanao, na mkijiangalia nyie pia mko vizuri. Wewe unaanza kukupa picha gani huu mchezo wa leo?
Mchezo ni mgumu kwa sababu Kagera tunafahamu ni timu nzuri, lakini unajua leo wamekutana na timu nzuri zaidi kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Kwa hiyo naamini siku ya leo mchezo utakuwa ni mzuri sana kwa upande wetu, kwa sisi kama Yanga, kwa sababu aina ya wachezaji tulionao na aina ya wachezaji walionao Kagera Sugar. Kagera Sugar wamemfunga mtani, walimfunga Simba. Sisi leo tunataka tuwasaidie ndugu zetu wa Simba kwa sababu ni watani zetu. Tukaona kwamba na sisi Yanga kwa kuwa ni waungwana lazima tuwasaidie.
Mnawasaidiaje
Tunawasaidia kwa kuwalipizia kisasi kwa sababu wao walipoteza mchezo dhidi ya Kagera, sisi tutawafungia wale ambao. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wa Simba leo waishangilie Yanga kwa sababu wakisema waishangilie Kagera, Kagera ametoka kuwafunga juzi tu, hata kidonda kijapona. Sababu mara mwisho Simba anafungwa mchezo amefungwa dhidi ya Kagera. Kwa hiyo maumivu yale ya kufungwa bado wanayo. Kwa hiyo niseme tu leo inabidi watuunge mkono, watusupport, watushangilie kuhakikisha sisi tunaifunga timu ambayo wao imewafunga. Ambapo tena namshukuru Mwenyezi Mungu hata Hamisi Kiiza Diego ambaye alicheza, ambaye aliwafunga siku ile, aliweka lile goli ambalo la ushindi mpaka mpira unaisha. Leo atakuwepo kikosini. Leo inabidi kwamba leo wamzomee, badala siku ile walikuwa wanaumia sana, leo wamzomee kuhakikisha kwamba hafanyi vizuri Hamisi Kiiza pamoja na wachezaji wote wa Kagera Sugar waisupport timu ya Yanga leo. Waje washangilie style ya Mayele kama kawaida, labda niwakumbushe ile wanashangilia wanapiga mkono mara 4 alafu ndio unapiga kichwa mbele. Kwa hiyo wengine wanakosea wanapigaga mara 3, ile unapiga mara 4, 1 2 3 4 unapiga kichwa mbele. Kwa hiyo hii ni kwa nawakumbusha jinsi ya kuweza kushangilia style ya Mayele. Kwa hiyo leo tunawaalika waje kwa wingi, kwa wale ambao wako majumbani, wako nje ya nchi, wako mikoani, washangilie Yanga kupitia tu kwenye vibanda umiza ambako wanapoonyesha mechi, kwa sababu mpira unaonyeshwa na Azam TV. Azam TV ambako anatokea mtangazaji bora kabisa nchini hapa Baraka Mpenja. Nadhani leo watautangaza huo mpira na watauonyesha Azam TV. Kwa hiyo wakae kwenye vibanda umiza, wautazame huo mpira utaonyeshwa kwa wale ambao wako nje ya nchi. Kwa wale ambao wako ndani ya nchi, hususan mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, kwa sababu wanaweza kawai pia. Kwa wale ambao wako wana uwezo kidogo wanaweza kutumia usafiri wa ndege. Hata kama uko mikoani wanaweza kawai, kwa sababu hata kama uko Mwanza, uko Ruvuma kule nyumbani Songea, uko Mbeya, unaweza kawai huo mchezo. Ndege inatumia masaa mawili tu huko hapo. Kwa hiyo anaweza kawai, kwa sababu sasa hivi bado muda bado atawahi aje ashuhudie hapa uwanja wa Benjamin Mkapa.
hapo kwenye kusapotiana?
Ndio.
Mnacheza saa 1, lakini kwa Simba Sports Club wako Morocco leo, watani wenu wa jadi, ila wamekwenda kuwakilisha nchi, tunasema kombe la shirikisho Afrika ambao wenyewe mlishatolewa.
Ndio.
Wewe unawatakia nini ama unawaambiaje?
Mimi Simba sioni kama wanawakilisha nchi ya Tanzania, labda kama wanawakilisha
Sasa si ndio peke yao ndo wapo ndugu yangu, nyie si mmetoka, lakini
wale wangekuwa na support nchi ya Tanzania katika jezi yao wangekuwa na japo rangi.
ipo Visit Tanzania hapa mbele.
Lile neno haisaidii. Kinachotakiwa rangi ya bendera ya taifa. Bendera ya taifa hii hapa, kijani, njano, nyeusi, njano na blue. Kati ya hizi nne ilikuwa rangi moja iwepo kwenye jezi ya Simba. Sasa haipo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema labda kama wanawakilisha nchi ya Ukraine sawa, inawezekana labda wanatokea Ukraine wale ndugu zetu hao wanatokea Urusi huko, hatujafahamu. Lakini kwa Tanzania mimi naona hawawakilishi nchi ya Tanzania, kwa sababu wangekuwa kweli wazalendo wa nchi yao wangetumia kwenye jezi zao japo rangi moja kati ya hizi rangi nne ambazo zinapatikana kwenye bendera ya taifa la Tanzania. Mimi naona wale wanatokea Urusi au Ukraine. Nadhani kitu kama
Kwa hiyo subiri kwanza, wewe ukiangalia mchezo kwa kikosi chao cha Simba Sports Club, ukiangalia na RS Berkane, unahisi mchezo wao utakuwaje leo?
mchezo wao wanapoteza, na mimi nawaombea kweli wapoteze, kwa sababu Simba siwapendi. Kwa kuwa siwapendi siwezi kuwa mnafiki, natamani
Sasa wapendi vipi rafiki yangu na Tanzania ujue ile.
siwapendi kwa sababu hawatumii rangi kati ya rangi za Tanzania. Katika zile rangi nne hawana rangi hata moja. Kwa hiyo mimi siwapendi kabisa.
Kwa hiyo kwa mfano ikitokea wakitumia
Au wakitumia nitaunga mkono.
nyeusi, wanaweza kaja kutumia. Sipo kwenye jezi zao.
Achana nyeusi, achana nyeusi, unataka watumie kati ya njano hii au yani kati ya njano au kijani.
Njano si mnatumia nyewe tayari.
Basi watumie sasa ndo nchi ya Tanzania, Yanga wako Tanzania. Na wao kama wanatokea Tanzania wanataka kuwakilisha Tanzania, wavae jezi kati ya njano au kijani. Naona wakichanganya hizi rangi hizi, mimi nitawasupport popote watapocheza, lakini sasa mimi naona kama vile mnawachukulia kama vile wanatokea labda Ukraine hivi au Urusi. Kwa hilo ndio kubwa. Lakini la kumalizia au la kuongezea, unajua siku kama leo miaka kadhaa iliyopita alizaliwa mwandishi wa habari moja nguli sana, anatoka katika peji ya katika Mpenja TV, Huyu anaitwa Asha Kabuga. Tuseme kwamba leo ni happy birthday yake. Mimi nikiwa kama mdau wa michezo, nikiwa kwa niaba ya mashabiki wa Yanga, mimi naomba nimpe zawadi. Nimpe zawadi hapa.
Daudi anatoa zawadi ya Asha Kabuga jamani.
Asha Kabuga na ndo kameramani wetu hapa. Kwa hiyo tutaomba kwamba itabidi umpokelee ili tumkabidhi hiyo zawadi.
Nitampokelea.
Zawadi yake.
Hii itabidi nenda kampokelee ili atokee.
Akampokelee kwanza ili atokee.
Nenda kampokelee ili atokee, aipokee mwenyewe.
Kampokelee maana ni surprise.
Nikamshikia na nini?
Wewe kamshikia kamera. Wewe kamshikia kamera. Hii mic
Jamaa.
Ndio.
atashika viwalo viva huko.
Ya.
Wewe nenda kampokelee, tunataka apokee mwenyewe hii zawadi ya keki.
Maana ni surprise kubwa sana.
Nataka tumlishe keki.
Naomba shuti mwenyewe ione halafu tutampelekea, lakini hapa ionyeshi.
Ya.
Tunataka tumkabidhi keki. Hii hapa, hii keki tumeleta kwa sababu ya dharura.
Keki.
Hiyo kwa sababu ya dharura naona kwamba nimkabidhi keki.
Ndio.
Lakini kuna zawadi kubwa zaidi ya hii, naamini baada ya kuisha mchezo, kwa sababu taarifa ya birthday yake tumesikia ghafla kwenye peji yake ya Instagram kwamba leo ndo kazaliwa. Kwa hiyo tuseme kwamba leo tumeona tumpe kwa zawadi kwa muda huu hii hapa. Baada ya kuisha tunataka tumkabidhi keki kubwa. Kwa hiyo tunaomba wewe kampokelee mic.
Tumuimbie sasa kidogo.
Hapi.
Tumuimbie. Jamani tumuimbie.
Twende anzisha wimbo. Twende anzisha wimbo.
Tumuimbieni Asha. Franki, njoo sasa huku.
Anzisha wimbo. Msanii yuko hapa.
Tumuimbie. Kumbe kuna msanii hapa.
Yuko hapa, yuko hapa.
Tumuimbieni jamani Asha.
Jina lake anaitwa nani?
Asha Kabuga.
Asha Kabuga, Asha Kabuga.
Haya, 1 2 3, twende.
Happy birthday to you.
Day to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday Asha Kabuga.
Happy birthday, Happy Kabuga.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Inatosha.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday Asha Kabuga.
Happy birthday, Happy Buga. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Twende kamshikie, tunataka mpaka watu wamuone, tunataka watu wamuone, tunataka mganga
Apokee mwenyewe. Inabidi apokee mwenyewe.
Mnataka
ajigange, tunataka yeye watu waone, wamuone.
Asha, watu wanataka muone Asha.
Tunataka watu wamuone.
Asha njoo pokee keki yako jamani.
Watu wanataka wamuone Asha Kabuga. Huyu hapa. Naona bwana sio Asha Kabuga ndo huyu hapa.
Jamani Asha Kabuga. Asha anapokea keki yake jamani.
Huyu ndo Asha Kabuga. Oyo.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha